Robo fainali hapa sasa kidogo wanakuja Yanga Afrika. Wewe hawa Mamelodi Sundowns unasema ku rub shoulders na vitu kama mara nyingi umewaona hawa Sundowns, una lipi la kuwaeleza Yanga Afrika dhidi ya Sundowns? Masandawana minywana pezu, Yanga waje vipi katika mechi?
Kwanza ni mechi ngumu kwa sababu kwa watu ambao wanaweza wasiipe nafasi Yanga, lakini ni mechi ngumu na ni mechi ambayo kwa hata timu wenyewe ambao wanacheza na Yanga wanajua ni ubora wa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kwa mtu anaweza akaidharau Yanga Afrika, lakini kwa watu ambao wanajua mpira wanajua ni hatua gani Yanga wamepita au ni malengo gani ambayo Yanga walijiwekea. Yanga kufika hapa alipofika sasa hivi sio kama wamebahatisha. Yanga wamejipanga na wamejiandaa. Kwa hiyo naamini kwa timu ambayo imekutana nayo lazima itaamini kwamba kila timu ambayo inacheza robo finali sio timu ndogo. Ukija ukiangalia kundi ambao walipita Yanga hawakupita tu kwa kubahatisha, waliwatoa timu ambazo ni kubwa. Kwa hiyo itakuwa ni mechi kubwa, lakini kitu ambacho mimi labda naweza nikaongezea ni kwamba lazima Yanga waamue kucheza mechi zao nyumbani vizuri na pia kucheza away, kwa sababu mechi ya sasa hivi nyumbani na away ni kama unacheza sehemu moja. Kwa hiyo waamue kucheza mechi zao vizuri, lakini wawe na discipline ya mchezo, kitu ambacho mwalimu wao atakifanyia kazi, na chengine ni kuwaheshimu Mamelodi Sundowns kwamba ni timu ya design gani, ni timu ambayo inacheza mpira gani. Kwa hiyo lazima wawe na discipline, jinsi ya kujilinda, jinsi ya kuataki. Alafu mwisho wa siku mwalimu ndo atamalizia kila kitu, lakini itakuwa ni mechi kubwa, ni mechi yenye ubora, kwa sababu Yanga kwa misimu yote miwili mitatu wamefanya mizuri, na msimu uliopita walicheza fainali ya shirikisho.
Naam, lakini wewe pale katikati unasema ile vyuma umekutana navyo vile vyuma mara kadhaa, labda Yanga kuna pinpoint fulani labda uwaambie, uwakumbushe kama labda kuna nani wamwangalie au vitu gani, vitu kama hivyo.
Na ukisema Yanga muangalie nani kwa squad ya Mamelodi Sundowns inakuwa anakosea, kwa sababu squad ya Mamelodi Sundowns ni kubwa sana na huwezi kujua kocha wao atakuja na plani gani kwenye mechi ya Yanga. Na kama uliangalia interview ya kocha wao wa mwisho alisema kwamba anaifahamu Yanga sio sana, lakini atatumia kipindi hichi cha break ya FIFA break kuwasoma na kuwajua Yanga vizuri. Kwa hiyo ninavyojua Mamelodi Sundowns, huenda hata hizi mechi mbili za nyuma za Yanga walishaenda kwenda kuiangalia Yanga jinsi ambavyo anacheza. Kwa hiyo na ukisema ni mchezaji gani wamwangalie au wamchunge, hiyo ni uongo, lakini kikubwa kwamba mwalimu anajua mbinu na anajua jinsi ya kuwakabili Mamelodi Sundowns na anajua jinsi gani ya kudili nao. Lakini kusema mchezaji mmoja mmoja, unaweza ukamfanyia mazoezi mchezaji fulani afu inafika siku ya mechi hayupo kwenye mechi, kwa hiyo itakuwa tayari plani yako yote imeshapunjika.
Kuna hili swala la wewe uko hapa, je, tunataraji utakuwa moja kati ya Watanzania pale uwanjani au labda utakuwa uko katika mechi yako huko Richards Bay?
Hapana, nitakuwepo uwanjani kwa sababu sisi tunafanya mazoezi asubuhi. Kwa hiyo nitakuwepo mazoezi asubuhi, lakini lazima nitakuwepo uwanjani kuja kuwasupport timu yangu ya nyumbani, na nakuwa na very proud kwa sababu ukija ukitaja timu ya Tanzania maana yake Watanzania wajue mimi mwenyewe pia ni Mtanzania. Kwa hiyo lazima nitakuwepo kwa support Yanga, na nategemea itakuwa ni mchezo mzuri. Sidhani kama kuna Mtanzania anaweza kukosa hii mechi.
Jamani, Yanga mjue wakati wa kushambulia, mjue wakati wa kujilinda, lakini kingine pia tuwaheshimu hawa wapinzani. Ni vyuma, tunaenda kukutana minywana Pezuru, sio kitu rahisi kihivyo, na pia ndio hivyo, sio mchezaji mmoja mmoja kama alivyo anasema, uiangalie squad yao ni kubwa. Hata ukiangalia mechi ya juzi na Super Sport, kikosi alichochezesha ni tofauti, yaani inaonekana ana mipango tofauti na wana kitu tofauti wamejipanga. Lakini kingine anakuwa moja kati ya Watanzania kwenda kusapoti timu ya Tanzania. Msirudi nyuma kwamba huyu sijui alipiga uzi mwekundu na hapa ni Tanzania. Na hii kitu nadhani wakati ule Marumo Gallants na Yanga ilionekana ni tofauti. Yanga, Simba, Azam, nani wote walishangilia Yanga. Kwa hiyo Watanzania tulioko Afrika Kusini tuko tayari kuipokea Yanga Afrika. Labda neno la ziada?
Kikubwa tu kwamba mimi nashukuru ndugu mtangazaji kwa, unajua sio kitu kibaya kuwaeleza Watanzania au kuna baadhi ya wachezaji wa Tanzania wengine hawajui kama si tupo hapa Tanzania. Kwa hiyo kupitia mahojiano haya ni wengi watajua kwamba kuna wachezaji wako hapa na wanawakilisha Tanzania vizuri. Na pia salamu hizi hapa naomba umfikishie Mheshimiwa Balozi kwamba sisi tumekuja hapa tunamsaidia kazi yake yeye, tunaipeperusha bendera ya Tanzania kama yeye, Ni kikubwa kwamba tunaomba tusapoti, awe karibu na sisi ili atupe moyo ili tuweze kufanikisha jambo hili.
Naam, kwa balozi ambaye tunaye na mabalozi waliopita wote, tukizungumzia mzee Sylvester Ambokile, tukizungumzia Meja Jenerali mstaafu Gaudens Milanzi, na sasa hivi tunaye James Bwana, na pia hata waliopita walikuwa ni mabalozi wasikivu. Lakini hivi na hakika kabisa kwamba mwaliko huu unafuata, hili limefika, hii imeenda hii. Kwa hiyo bwana, limefika hii. Mheshimiwa balozi, tunagonga hodi pale Umoja House pale Pretoria, au sio? East na George Street tunakuja na vijana wangu hapa. Wengi wako hapa wanataka kuja tuongee, wana changamoto zao, wana vitu vingi, wanacheza mpira hapa, lakini pia wana vitu vingine vya ziada wanataka kuweza kuona, au la, wana milango wanaweza wakafungua kwa wengine. Lakini sasa ukiwa kama balozi, hii safari yako na Watanzania jamani, tuangalie wanakuja Sundown. Basi karibuni. Ngiyabonga. Uyazi Zulu kancane.
Little bit.
Okay.
Kwa hiyo inaonyesha ni kiasi gani kwamba wachezaji wa Tanzania wameamua kuthubutu na wameamua kupambana na kujiamini. Kwa hiyo ni jambo zuri na naamini hata msimu unaokuja kuna mambo mengine mazuri yatakuja.
Kuna vijana wanataka au wanafuata nyayo zenu, wakifuata zile hatua mnazopita. Una lipi la kuambia vijana hawa ambao wana kipaji na wana mtazamo wa kucheza soka hususan hapa Afrika ya Kusini?
Mpira hata wa South Africa na nyumbani hauna tofauti kubwa sana, ila kikubwa kwamba ni wao kujiamini na kufata malengo yao. Unajua kikubwa ambacho kinatukwamisha tu wachezaji wengi wa nyumbani ni kwamba tuna talent kubwa sana, ila kujiamini kunakuwa ni zero. Lakini ukiangalia nchi za Afrika Magharibi, wengi hata talent yao sio kubwa, na wengi ambao tunaona wanacheza hata ligi ya Tanzania talent yao sio kubwa, lakini wana ule uthubutu na wanajiamini. Kwa kitu ambacho kinatukwamisha sisi nyumbani ni kuto kujiamini, lakini na imani kwa siku zinavyozidi kwenda wachezaji wa Tanzania tunajiamini na tuna malengo yetu. Kwa hiyo kikubwa wanatakiwa kufanya wao, wasiogope ukubwa wa ligi ya South Africa, wasiangalie ukubwa wa hizi timu ambazo ziko huku, ni yeye kujiamini, kwa sababu ukiangalia mifano mizuri ni kama Baraka amejiamini, ameweza. Ukija ukimwangalia Abdulrazaki amejiamini, ameweza, na Gadiel Michael juzi ameprove watu wrong. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa kufanya ni kujiamini tu.
Gadiel Michael amefuata lile ambalo ulilifanya. Mechi yake ya kwanza alipiga kleka, wanasema kleka scandalous shot, na alisawazisha dhidi yao tena.
Kwa sababu naweza kusema ni kama story, kwa sababu mimi mara ya kwanza nakuja South Africa, mechi ya pili ni mechi ambayo nilikutana na Pirate nikawafunga.
Nyie mna nini wa Tanzania na Orlando Pirates?
Na ukiangalia Gadiel Michael nao sikosei, ni mechi ya pili, ni mechi ya tatu, ni mtu ambaye anawafunga goli la kusawazisha kama mimi. Kwa hiyo unapoangalia kwamba ni jinsi gani tuna uthubutu na jinsi gani ambavyo na sisi wenyewe tunaweza, ila ni ule uoga ambao tulijiwekea.
Bahati nzuri wakati fulani katika bunge la Afrika na baada ya kufika katika muziki nikiwa na mzee Max Bushoke, Mungu amrehemu baba yetu, mzee wetu, mzee Ali Hassan Mwinyi, alisema hawa wasanii, hawa wana michezo ndio mabalozi hasa ambao wanapeperusha bendera. Nadhani nyie ni mabalozi wa kweli, kwa sababu siku zote ukisikia hata wale watangazaji wa mpira wanapozungumza katika soka, ukifuatilia hizo channel za mipira, wanasema mchezaji huyu anatoka Tanzania. Kwa hiyo hawa ni mabalozi wa kweli. Kuna jambo nadhani nyie kama mabalozi mnahitaji kitu gani labda cha ziada katika serikali yetu au katika nyongeza, ili kusudi ile ubalozi halisi muwe nao?
Unajua vitu vingi nakuwa tunavifanya sisi wenyewe, kwa sababu kama mimi labda natoka Tanzania.